Najua kwamba unafahamu kila pale unapohitaji kuyasikia makubwa na kumuona yule mkubwa mwenye kumhitaji, basi unajua Star TV mcheza kwao ndo sehemu pekee, na ndio maana wakati wapa tayari utayari umekwisha sogea karibu yangu na kuja kujoin na mimi kuja kusikia kwamba leo tuna kipi, tuna yupi, tuna yapi tunahitaji kuyazungumzia. Basi amini kwamba tuna mengi kibao na tayari tuko nayo mezani. Cha kufanya ni kutulia hapo hapo, alafu chukua remote yako, alafu chukua remote yako kama sauti ni ndogo basi fanya unaongeza, alafu unamuita aliye mbali, anasogea karibu yetu, tunakuja tunazungumza vile vile. Eddorfabian, najua unanifahamu. Asa nifahamu, nifahamu hivyo. Karibu sana, sisi tunaanza. Akiwa na zaidi ya miaka 20 kwenye kile ambacho anachokifanya, lakini inawezekana wengi wetu umaarufu wake umeonekana kukua zaidi katika miaka miwili mitatu ya karibuni, kutokana kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatembea sana mitandaoni juu ya huduma zao wanazozifanya, mpaka pale wengi wakaja wakaleta maswali, mbona sasa hivi imekuwa huduma zinaenda hivi sana na sio huku sana kama kule ambapo tulipozoea? Kwa nini imekuwa mitandaoni sana, sio kule kwenye nyumba sana? Nikasema hapana, kwa nini ujijibu wewe wakati mimi nipo? Basi hakika leo nimempata na nimemleta kupitia kamera hii hapa ya Mcheza Kwao. Karibu sana Pastor Daniel Andendekisye Mgogo kutoka Baptist Tanzania.
Asante sana.
Hakika umekuwa sasa ni mtu maarufu sana, yani haipiti siku bila ya mtu kuweza kukuangalia au kuweza kukutana na kitu chako chochote mtandaoni. Hivi vitu ambavyo vinavyoonekana mitandaoni na vinavyotembea sana, uwaga unapanga kwamba ngoja nifanye hiki kikatembee mtandaoni, au una jeshi lako liko nyuma kwamba wanaambia jamani, hebu chukueni hiki. Sasa hivi tunasema kutrendi, kakitrendishe hiki mtandaoni. Huwa inakuwaje yani ile ficha nzima?
Kwanza na mimi mwenyewe nakutana navyo huko huko mitandaoni.
Kwanza na mimi mwenyewe turudi hapo.
Kwanza na mimi mwenyewe nakutana navyo huko huko mitandaoni kwa sababu vitu vingi unavyoviona YouTube, Instagram ni watu wengine tu wanaoviweka.
Se?
Unaweza ukaona ajabu, mpaka leo mimi sina akaunti ya Instagram.
Hauna.
Sina.
Bwana ziko nyingi sasa.
Yaani watu wamefungua tena wengine wamefungua mpaka kwa jina langu. Wana nani huko mpaka YouTube ziko nyingi, wanafuatilia kila na anayefuatilia mahubiri yangu nikifundisha kanisani au mahali popote nikihubiri mikutano ya nje, wakirekodi wanakata hivyo vipande wanavituma huko. Kwa hiyo na mimi nakutana navyo mpaka vingine watu wananirushia, umekiona na hiki? Nashangaa kwamba ala, yani nashangaa tu kwamba yani vinaenda huko.
Jamani mimi nina vingi.
Basi tunashukuru kwamba kuna watu wanakubali kazi tunayoifanya.
Mwitikio ukoje labda kwa kile ambacho kinachoonekana, kwa sababu kuna vitu tunaona vitu vingi sana vinagusa jamii, na unapogusa jamii lazima utamfurahisha fulani na lazima utamkwaza fulani.
Ndio. Ndio.
Sasa inaweza kuwa mbaya zaidi yule ambaye unayemkwaza ndio yule yule tena muumini wako ambaye anakuja tena katika kanisa lako. Mwitikio wake ukoje?
Mimi mafundisho yangu mengi ninayofundisha asilimia kubwa yamebezi kwenye mahusiano, familia, kwenye maisha ya kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo mwitikio wake ni mkubwa mno, kwa sababu kwa mfano hao wanaorusha hizo clip, watu wakizisikia sasa, si wengi wao wameweka namba zao.
Ndio.
Kwa hiyo wanapigiwa simu sana kuhitaji msaada. Hasa mwisho yale mambo, kwa sababu sio ya kwao, inabidi waseme jamani, si tumerusha tu, lakini muhusika ni huyu. Kwa hiyo wanaamua kuwapa namba yangu sasa.
Kwa hiyo kumbe mtu anachukua zile clip zako, anaziedit, anaweka namba yake, alafu anazipandisha katika channel yake yeye.
Ya kwake yeye.
Kwa hiyo mtu akiona anajua yes, Mgogo huyu.
Kumbe huyu mwenye namba hii ndio Mgogo aliyefungua hii kitu. Mpaka wengine wanaomba na hela.
Du.
Jamani, naomba mchangie huduma hii muendelee kupata mahubiri ya Mgogo, muendelee kupata mafundisho ya Mgogo. Watu wanawatumia. Sasa wanakuja kushituka, anapotaka kumuingizia hela anakuta jina alitokea la Daniel Mgogo. Ndo anajiuliza, we, hii namba ya nani? Na oh, unajua mimi nafanya kazi na Mgogo, kumbe hata simfahamu kabisa. Nafanya kazi na Mgogo, mimi ni mtumishi wake. Kwa hiyo hamna shida, wewe tuma tu hiyo sadaka iendelee. Lakini atakapoulizwa sasa vitu vya kuhitaji msaada wa kiroho, ndo anakwama sasa.
Okay. Ndio hapo anakwama sasa.
Ndo anasema, oh, sasa ngoja nikupe namba yake kabisa. Ndo wanawapewa namba. Kwa hiyo kwa siku naweza kupigiwa simu sio chini ya 20, 30, 40 ya watu wanaohitaji msaada katika vile vitu ambavyo ninavifundisha.
Okay. Mm.
Sasa mchungaji, tumesikia klipu yako hii, umezungumza hivi na hivi na hivi, umenigusa mimi na kweli kabisa utafikiri uliniona.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo na matatizo 1 2 3. Kwa hiyo basi tunafanya counseling nyingi sasa hivi kwa njia ya mitandao kuliko kwenye ofisi.
Sawa. Huyo ndio Daniel Andendekise Mugogo, Mbeya product kabisa. Mbeya wote ambao time hapa mnatazama Mchezakwao, amini kwamba leo tupo na mtoto wa nyumbani. Mwenyewe unaweza kuona majina yake yale, Andendekise Mgogo. Inawezekana majina kachanganya changanya, hii Mgogo mwingine akaamini kwamba ni Mgogo, afu hii Andendekise mtu wa Mbeya inakuwa ni aje ni aje. Amini utata wote leo tunautatua kupitia hii Mchezakwao. Sogea, sogea, nakwambia tuna mengi matamu, tuna mengi mazuri leo tunahitaji tuje tuyazungumze. Mimi nataka turudi nyuma kidogo, Pastor. Tuje tupate background yako wewe, Pastor Andendekise Mugogo, kutoka pale starting point yako mpaka hapa, kwa sababu una muda mrefu sana katika huduma, lakini inawezekana miaka ya hivi karibuni ndio umaarufu wako umeonekana kukua zaidi, umeonekana kuinuka kwa kasi zaidi.
Ndio. Ndio.
Naomba kwa ufupi turudi tuanzie pale mwanzo ambapo ulipoanzia.
Kwa maana ya huduma.
Yes, kuingia kwenye huduma.
Kuingia kwenye huduma, kwa kweli hata mimi mwenyewe nashangaa kwa sababu niliingia kwenye huduma kwa njia ya ajabu sana. Mimi kanisani nilikuwa natumika kama mpishi wa mikutano.
Mpishi?
Mpishi katika mikutano. Yaani tukiita mikutano pale kanisani, basi kitengo cha jikoni ndio mimi sasa, mtu wa kusonga ugali.
Ndio maana uko tafu, kumbe uko vizuri.
Sikuwa hivi, huu mwili umeongezeka kidogo. Nilikuwa mrefu membamba, wanaonifahamu hata wengine wanashangaa, ila sura tu ndio haibadiliki, lakini mwili angalau kidogo nani.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa mpishi. Kutukiwa na mikutano yoyote ile, mimi kitengo changu kupika, kusonga maugali, kata kata mamboga, kupika. Mimi mpishi mzuri sana. Sasa siku moja tulikuwa kwenye msiba, kuna mtu mmoja alikuwa amefariki. Kwa hiyo tumeenda kuhani msiba pale. Siku nafanyikaga ibada pale. Hasa mtu aliyepangwa ahubiri pale msibani akawa amekosekana. Sasa muda wa kuhubiri umefika. Sasa wakasema tufanyeje? Mimi nikasema sasa hapa watu wapo pale, watu wanataka kusikia neno. Mimi nikasema mimi sitahubiri, lakini nitashuhudia maisha yangu jinsi Mungu alivyonibadilisha. Nikasimama pale msibani nikashuhudia, jamani, maisha yangu mimi yalikuwa hivi na hivi, Mungu amenibadilisha, sasa hivi nimekuwa mtu mpya. Kumbe niliposhuhudia vile, kulikuwa na wazee pale wakafurahi ule mtiririko wa ushuhuda wangu ukawagusa watu pale msibani. Sasa wiki inayofuata ilikuwa kuwe na mkutano. Kulikuwa na mkutano ambao tulimuita mchungaji mmoja kutoka Arusha, alikuwa anaitwa Elisha Mtango. Sasa yule baba akapata udhuru kidogo, hakuja kwenye hiyo safari. Kwa mkutano umejaa, na kipindi kile mawasiliano yalikuwa shida, hayakuwa kama sasa hivi simu nyingi nini. Zamani ilikuwa mawasiliano ya barua na vitu kama hivyo. Sasa ameahirisha, hatujapata taarifa sawa sawa, mkutano unaendelea, mtu hajafika. Sasa wakasema nani atahubiri hapa? Mzee mmoja akasema kuna kijana mmoja juzi tulipokuwa msibani ameshuhudia vizuri, kwa nini asihubiri leo?
Kwa nini asibebe jukumu?
Abebe hilo jukumu, lakini kesho tujipange na mtu mwingine.
Ndio.
Bwana we, mimi kama kawaida yangu niko jikoni.
Unafanya vitu vyako kule.
Nafanya vitu vyangu kule vya kusonga ugali na nini. Nakuta watu wananiita, unaitwa na wazee. Naenda hapo, wananiambia samahani, kabadilishe nguo utahubiri. Nikasema mnasemaje? Wakasema utahubiri. Nikasema wazee tusitaniane. Wakasema hivi wewe unavyotuona sisi ni wakutaniana na rika yako. Maana kipindi hicho mdogo mdogo hivi. Nikasema ndio maana nawashangaa, nihubiri mimi ni? Wakasema utahubiri. Kama huwezi kuhubiri utashuhudia kama ulivyoshuhudia kule nani. Maana leo watu wamejaa uwanjani na kumbe wao wamekamatana huko, kila mmoja amekataa. Kwa hiyo wakapata pa kusingizia. Kwa hiyo mimi wakasema tunakupa dakika 15. Mimi nikachanganyikiwa kabisa. Nikarudi jikoni, nakamata suruali hii haijanyoshwa, nakamata shati hili. Maana nilijipanga kwa ajili ya kupika. Mnaelewa mpishi mtu wa jikoni ni mtu wa kuvaa nguo za kawaida. Nikatafuta suruali moja ambayo iko nafuu kidogo na shati nikavaa, nikaenda uwanjani. Wakati huo sijapata hata neno la kuhubiri. Kiongozi wa mkutano anasema sasa anakuja mhubiri. Tena wakasema usijitambulishe wewe ni nani, maana watu hawajui huyo wa Arusha na nani.
We nenda tu pale.
Nenda tu pale. Anakuja mhubiri, mtumishi wa Bwana. Mimi sina hata kifungu. Niko pale nasema Mungu wangu, sasa nahubiri nini? Nikafungua fungua Biblia, Biblia nayo ikanigomea.
Sikupata hata mstari hata mmoja. Mwisho nikafungua kwenye Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 8. Nikaukuta mstari ule pale panasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Nikasema wewe leo utaeleza na kuonea wewe mstari wewe. Nikauonea. Nikasema pale palitokea mtu kutoka kwa Bwana. Bwana Mungu Bwana hamwachi mtu wake Bwana. Akanijalia. Maneno yakaanza kufuro pale, palitokea mtu kutoka kwa Bwana. Sasa application yake ikawa wewe uliyekuja kwenye mkutano umetokea wapi?
Okay.
Kwa hiyo nikaanza hapo nika hubiri nakuta uwanja umechangamka, wanashangilia. Tulipomaliza wazee wanasema kesho utaendelea. Nilitamani kutoroka usiku. Lakini nikasema anyway basi. Kwa hiyo nikajikaza hivyo, ndo huduma ilianzia pale.
Kwa hiyo kesho ukaendelea, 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 ukaendelea.
Kwa hiyo nikaendelea. Kwa mwisho mambo yakaenda, mwisho nikaanza kupata mialiko ya karibu pale.
Mambo yakaenda.
Mwisho nikaanza kupata mialiko ya wilaya, mwisho ya mkoa, mwisho tayari tukaanza kuzunguka nchi nzima, makanisa mbalimbali, mpaka sasa hivi tupo tunaendelea.
Okay. Na mpaka sasa hivi tunafika Ikulu sasa. Pastor, zamani tulishazoea kuona kwamba ukimuona mtumishi anatengeneza jina kubwa, anapata umaarufu mkubwa, tulizoea kuona ile anaenda kwa watu, anawaombea, watu wanapata mapepo, anaanguka, watu hivi, kilema katembea, asiyesikia amesikia, asiona ameona. Umaarufu wa watumishi wengi ulikuwa unaanzia pale.
Ndio.
Lakini kwako imekuwa ni tofauti sana. Mimi sijawahi kukutana na clip yako yoyote au sijawahi kuona huduma yako yoyote ambayo inaonyesha hayo. La hasha, sisemi kama uyafanyi, ila sijafanikiwa kukutana nayo.
Ndio.
Umeonekana umekuja kitofauti sana, huduma yako ipo ya kitofauti sana, mahusiano sana unazungumzia, psychology sana.
Ndio. Ndio.
Kwa nini wewe hukutaka kufanya huku kwenye kuonekana, huonekani sana kwenye maombezi, unaonekana ukibezi sana kwenye psychology na masuala ya mahusiano?
Unajua wakati mwingine hawa wanaoposti wanatafuta vile ambavyo
Vinauzika
vinafiti kwenye nani zao.
kwenye jamii? Yes.
Lakini mikutano yote kwa mfano kama hiyo ya maombi na maombezi huwa tunafanya, lakini nimebezi sana kwenye mafundisho, na ndio maana unaona kama vile tuna trend sana kwenye mitandao, kwa sababu mafundisho yangu na njia nazotumia kuyafundisha imekuwa tofauti kidogo.
Yes.
Mpaka wengine wanafika mahali wanasema, sasa pastor kama anaongea comedy hivi, pastor kama anaongea kama anachekesha hivi. Kwa nini? Kwa sababu watu walishazoea mafundisho ya wachungaji ni yale ya hey, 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 hey. Sasa wanapokutana na mafundisho yetu sisi, unafundisha kwa njia simple, unatumia maneno simple ya kawaida kabisa, maneno ambayo watu wameyazoea katika jamii. Kwa hiyo wanaona hii ni kama imekuja mpya kabisa. Ndio maana mafundisho yangu mtu akisema hajayaelewa, atakuwa na kichwa kigumu sana. Kwa sababu natumia maneno rahisi, nafundisha maisha yetu ya kawaida ambayo tunaishi. Unaona? Ndio maana nikifundisha mambo ya mahusiano, vijana wengi sana wanapenda klipu na mafundisho yangu kwa sababu yanawagusa moja kwa moja.
Kuna watu hapa mnamiliki magari mazuri, yani wako watu wanasema, yani maana magari yanakosea huyu. Utasikia hivi, unamfahamu mwenye gari hili? Asimfahamu. Kama jamaa hata akapo. Yani alitaka yeye ndo akae mule. Yeye ndo utasikia umeiona nyumba hii? Ila nzuri sana. Lakini mwenye nayo hafanani. Yani alitaka yeye ndo amiliki ile nyumba yeye. Yani wengine wote hawafai. Ubinafsi.
Tena una zaidi ya miaka 20 katika huduma.
Ndio. Ndio.
Kwa nini haikuwa miaka hii ya nyuma, lakini sasa hivi umebeza? Kuna nini kwani kwenye mahusiano yetu haya pastor?
Katika matatizo ambayo sasa hivi yapo katika ulimwengu huu wa sasa ni mambo ya mahusiano.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu pia tukizungumza pia mambo ya saikolojia kidogo na falsafa ndani yake. Senta ya maisha ya mwanadamu ipo kwenye mahusiano.
Ndio.
Ndio maana hata wewe leo wakati unatoka, si umeona jinsi ulivyojitengeneza? Yaani unaonekana ni handsome boy. Yaani umejitengeneza, lakini ukiangalia, yani tukikupeleka maabara tukapima kichwa chako kutengeneza huo muonekano sio kwa ajili yetu sisi. Ni kwa ajili ya upande mwingine.
Nimeazua.
Muonekano wako uwe smart. Hata kama ni unajitunza wala huna mambo ya hovyo, lakini ungetaka wakuone uko sawa. Kwa hiyo maisha yetu sisi, Yamekaa kwenye senta ya mahusiano. Ndio maana unakuta hata vitu vingi tunavyovifanya vingi, lakini senta iko hapo. Sasa na shetani naye, sisi watu wa dini tunasema shetani naye ameshajua. Kwa anawavuruga watu hapo hapo. Na ndio maana hakuna kitu ambacho kinaondoa amani kwenye maisha ya watu kama mahusiano. Ni wachache ambao wanakuwa na msongo wa mawazo kwa sababu wamekosa ada. Ana msongo wa mawazo kwa sababu amekosa pesa ya kujenga nyumba. Wengi misongo mingi ya mawazo ni ameniacha, amenisaliti, ameninini, ameninini. Sasa ndio maana tunaandaa mafundisho haya kuponya fikra za vijana.
Kwa nini watu wanasalitiana sana?
Kuishi na kiumbe anaitwa binadamu kunahitaji tekniki. Kwa sababu binadamu ana mapungufu mengi ambayo ndio huwa tunayafundisha sasa kwenye mafundisho yangu. Huwa ninasema mwanadamu tu kama mwanadamu ana mapungufu makubwa manne. Unapoanza mahusiano ujue kabisa unaanza mahusiano na mtu mwenye mapungufu mangapi? Manne.
Moja.
Moja, unajua kuna watu ambao akimpata mwenza mawazo yake yote anahisi yeye ndio mtu wa kwanza kukutana na huyo mtu. Anasahau kwamba wewe sio Livingstone uliyemgundua. Unaona? Yaani huyu mtu huyu amekuwa amepita strategy nyingi hapo. Kwenye mtaa aliozaliwa kuna watu walicheza nao kinyulinyuli, alicheza nao michezo mbalimbali, wakakuwa wakaenda mpaka akaenda shule nako akacheza na wengi, akamaliza mpaka la saba akaenda sekondari akacheza na wengi, kaenda mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo huyu mtu usifikiri wewe ni mtu wa kwanza. Na ndio maana unakuta wakati mwingine mtu hata anamuuliza mwenzake, una mtu yeyote ambaye uko naye kwenye mahusiano? Hasa wewe umemkuta ukubwani, unafikiria kweli kweli kabisa kweli wewe ndio wa kwanza kweli? Hasa hayo ni mapungufu ya fikra. Kufikiri wewe ndio umemgundua, umemchimba kama almasi. Hapana, umekutana na mtu aliyekutana na wengi.
Hilo la kwanza. La pili?
Hilo la kwanza. La pili ambalo ndio la msingi sana. Kuna watu wanasahau, wana mapungufu ya kufikiri kwamba anayempenda ni yeye peke yake. Anasahau kwamba mwenzako ni kama parachichi. Parachichi mpaka limechukuliwa kwenda nyumbani pale kwenye nani limeguswa na wateja wengi. Kuna wengi ambao walisema hili dogo, 500, wakaliacha.
Ili kubwa, ili laini laini sana.
Ili kubwa sana, ili halijaiva vizuri, ili mpaka wewe unaondoka nalo wengi walishaliona. Kwa hiyo kuna watu wana mapungufu ya fikira, kufikiri yeye ndiye anayempenda. Na ndio maana akianza mahusiano hataki mtu mwingine asikie simu nyingine. Hajui kwamba alikuwa kwenye foleni ya kumtafuta.
Ndio.
Kwamba yawezekana wewe ulikuwa wa 100 na kitu. Sasa umefanikiwa wewe, lakini wanaomtafuta huyo mtu ni wengi. Binti aliyekupenda wewe anafikiri yeye ndio wa kwanza kukupenda.
Yaani akanipenda peke yake.
Akakupenda peke yake. Lakini asijue kwamba mabinti wako wengi. Yaani wanaokupenda na wengine wanatafuta na njia.
Wanaonipenda
Yaani wengine wamehangaika mpaka wametafuta na namba yako, wanakusalimia kila siku, umeamkaje na nini, wanashangaa hata hu approach usemi chochote. Kiasi kwamba sasa siku nyingine atakuja kukutana na tukio hilo, binti mwingine anakusalimia kwa upole. Sasa yana kwa nini huyu alikuwa na kwa nini? Sasa wewe ulifikiri unampenda peke yako. Na ndio maana wakati nawaambiaga vijana, hata ukikubaliwa, yani wewe binti amekukubali, usifikirie waliokuwa wanamfukuzia wamemwacha. Yaani uchumba hauwezi kuwatisha, bado wataendelea kumfukuzia mpaka mnaingia kanisani. Kuna watu wanakuja kushuhudia ndoa, sio washuhudie mnavyooa, washuhudie kwamba ndo anaondoka kweli. Mnafunga ndoa pale, mnaenda nyumbani, kama kuna 10 walikuwa wanamfukuzia, watakata tamaa watatu, 7 hata mkiwa kwenye ndoa bado wako wanampigia simu tena, wengine na usiku, vipi huyo bwege anakutunza vizuri?
wanatiririka tu.
Kama akutunzi sisi wengine tupo.
Njoo, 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 njoo.
Nafasi yako ipo kwenye moyo wangu. No, unakuta mtu anasema nani huyo aliyekupigia? No, sasa yaani umeolewa wewe unaendelea na malaya. Haendelei, wala sio malaya.
Anaendeleza alipoishia tu.
Lakini fisi wafukuziaji hawajakata tamaa.
Sawa. Ya tatu?
Unaona? Ya tatu ambayo nayo ni muhimu sana, ambayo vijana wengi wanashindwa kuelewa. Hakuna mwanadamu aliyekamilika.
Ndio.
Kila mwanadamu ana mapungufu yake. Wengine ni wazito katika kufikiri, Wengine ni wazito katika maamuzi, wengine ni wasahaulifu sana, wengine ni nini sana. Kwa hiyo binadamu yeyote ana mapungufu yake. Unatakiwa kuyajua kwamba ili tuitwe binadamu, tunaitwa binadamu kwa sababu ya mapungufu yetu.
Yes.
Unaona? Sasa mwenzio akikukosea kidogo, wengi yani ndio hapo hapo anasema haiwezekani. Mimi napiga simu upokei. Wewe huyu sio customer care kwamba amekaa pale na simu yako kusubiri tu. Ana na mambo mengine ya kufanya. Kwa mfano wewe saa hizi tuko hapa tunarekodi kipindi.
Yes.
Simu yako umeiweka huko. Sasa kama una mchumba, sijajua kama una mke au nani, hivi akikupigia saa hizi, si simu itaita tu.
Yeah, na sitopokea.
Na huwezi kupokea, upo kazini.
Yes.
Halafu baadaye sasa ndio unaye. Oh, ulikuwa na nani? Si na nini? Haiwezekani. Bwana, nilikuwa na kipindi. Kipindi cha wapi? Mimi hujaniambia. Sasa wewe hivi kweli unafikiria mwenzako kweli yupo tu amekaa kusubiri simu yako kweli?
Muda wote asubiri simu yako tu yani.
Asifanye na mambo mengine. Wewe mwenyewe unamuomba hela. Sasa ufikiria atatoa wapi?
Atapata wapi?
Si mpaka ingie kazini. Hivi kweli unafikiri kweli mchumba wako wa kike kweli anakaa tu kukusubiri wewe? Yeye hana kazi zingine huko. Ana shughuli zingine, kuna wakati anaacha simu ndani, kuna wakati yuko mahali. Kwa hiyo sisi ndio maana sisi wa Afrika, ingawa na huko duniani nao wana matatizo hayo. Sisi ndio maana mtu kimkosa kwenye simu, utakapompata kwanza uanze na salamu, unaanza na tusi. Wewe malaya ulikuwa yani ulikuwa malaya. Sasa wewe hujamuuliza hata mtu, hujamuuliza alipata shida gani, alikuwa alifanya nini, mpaka unaongea maneno magumu, alafu baadaye ndo anakuambia nimefiwa.
Alikuwa wapi? Alikuwa anafanya nini?
Mapungufu mengine ya ambayo ndio ya mwisho, ambayo ndio mabaya zaidi, hiyo ya nne sasa, ambayo mwanadamu anayo.
Hiyo ya nne hiyo sasa.
Mwanadamu ni mtu mwenye hofu ya kuogopa kupoteza. Kwa maana hiyo watu ni waongo mno, kwa sababu ya mapungufu ya kuogopa kupoteza. Kwa ndio maana mtu yuko tayari kuongopa, yuko tayari kutokuwa muwazi, kwa sababu anaona akiweka jambo wazi atakosa. Lakini kumbe uwazi unalinda kile ambacho unakihitaji.
Okay.
Unamjenga mwenzako akuamini zaidi. Jiweke wazi. Ndio maana kuna clip moja ilikuwa inatembea mtandaoni, nilikuwa nasema hata kama wewe una mtoto weka wazi, sema jamani, mimi ni mtumba, mimi ni yuzi na mtoto. Kama unapenda mboga boga, penda na ua lake.
Lake.
Kuliko sasa mtu unashinda kuwa muwazi. Kama ni kijana sema, ah, binti samahani, nataka nikuoe, lakini niliwahi kucheza ndondo mahali, eh? Alafu nikafunga goli. Kwa naomba nalo liingie kwenye CV ya wafungaji bora. Hii binti ajue kwamba naolewa na kijana ambaye aliwahi kupata nini? Mtoto. Siku akimleta pale nyumbani kusiwe issue. Sasa kuna watu ambao haya ili pungufu la nne, watu wengi sio wawazi. Binti ana mtoto anasema why sijawahi. Unavyoniona mimi unavyoniona mimi.
Mimi naweza kuwa na mtoto mimi?
Mimi naweza kuwa na mtoto. Sijawahi.
Hizo ndio siri nne makini kabisa ambazo Pastor Mgogo leo ametupatia katika Mcheza Kwao. Na kama utajijua kwamba we ni binti au we ni mvulana ambao unaingia katika mahusiano, jua kwamba unaingia naye kwenye mahusiano lazima atakuwa na mapungufu hayo manne. Yaani mapungufu manne yazingatie. Hii ni Mcheza Kwao ikiwa iko so fresh, iko so clean, leo ya moto kweli, yani hakika, kwa sababu tuna vingi sana tunazungumza na Pastor Daniel Andendekisye Mgogo kupitia hii Mcheza Kwao. Unajua una chochote ungependa kushare na yeye, namba yetu tunaona chini ya television yako, lakini njoo Instagram, njoo Facebook, njoo Twitter, kote tukifahamika kama Mcheza Kwao Show Star TV. Kwa YouTube channel yetu Mcheza Kwao Star TV Tanzania, ukipita pale unapata nafasi ya kuona hiki na vipindi vingine vyote vilivyopita. Kadri muda unavyokwenda, uaminifu unazidi kupotea katika mahusiano. Na kuna mitindo mipya ya mahusiano inatokea.
Ndio.
Sasa hivi imekuwa ni kawaida kwa kijana wa umri mdogo tu kwenda kutembea na mama wa umri wa mama yake mzazi aliyemzaa, baba mwenyeji imeenda. Samani dada, nikitolea mfano kama wewe, unakuta anaenda kutoka na kabinti ambacho ni sawasawa na binti yake.
Kabinti kadogo.
Tukijaribu kuangalia katika imani na kidunia, haya ni matokeo ya nini?
Sasa ndio maana mafundisho yangu ambayo nayafundisha, kuna wengine wanasema natoa mafundisho makali, lakini tunajaribu kuwatoa watu. Unajua uponyaji wa mtu kutoka kwenye ujinga huo lazima uanzie kwenye fikira. Kwa ndio maana huwa tunazungumza na vijana kwamba lazima ufike mahali uwe na future. Sasa wewe unatembea na hili gari la mkaa, unategemea kweli kuna future hapo kweli? Kwa sababu wewe ni kijana, unatakiwa uzae, unatakiwa uwe na watoto, unatakiwa uwe na familia yako. Sasa huyu tayari mambo ya kuzaa yalishaisha. Kisha funga shule. Sasa wewe unapoteza nguvu yako yote ya ujana wako.
Mwisho utakuja kuoa baadaye, unakuja kuzaa watoto, yani wanakuwa dhaifu kwa sababu nguvu yote ulimaliza kwa hawa mama ambao walishachoka. Kwa hiyo tunawafundisha watu kuwafungua kifikra kwamba fika mahali kwamba jijali, jali future yako ya baadaye. Ni kama tunavyozungumza na vijana ambao vijana wa kiume ambao wanafanya mambo ya kijinga, kwamba na wewe jifahamu kabisa kwamba na wewe ni kijana, unataka kuwa na familia. Hasa ukiamua na wewe tena ujigeuze uwe hivi. Sasa wazazi wako wangejigeuza hivyo, wewe ungepatikana? Kwa na wewe uwe na future, ufikirie kabisa kuwa na watoto, ufikirie kuwa na familia yako. Kwa hiyo mambo ya kijinga haya achana nayo. Kwa hiyo tunadili nao kwenye fikra.
Juzi nimekuona Ikulu mchungaji, tutegemee labda na 2020 tukasikia lolote linaweza likatokea.
Hapana,
Nimekuona bwana unapeana mkono na mheshimiwa.
mheshimiwa, tulionana pale kwenye ile shughuli, tulikuwa na mainjinia, wakandarasi, wasanifu wa majengo, tulikuwa nao pale. Kwa hiyo na mimi nilialikwa hapo ili niseme sala kidogo, ingawa sikusema sala kwa sababu niliona mapadri wameshasema tayari na mashehe. Mimi nikaamua tu kusema vitu vichache tu pale, nikaongea na mheshimiwa.
Kwa hiyo tusitegemee kukuona katika siasa.
Hapana, kwenye siasa hapana. Mimi vyama vyote ni vya kwangu.
Okay.
Vyote ni vya kwangu. Hao wote wao ni waumini wangu.
Stara yako kubwa ni nini?
Mimi mbali na nyimbo za Injili na mahubiri ya mafundisho watu mbalimbali, lakini pia mimi huwa naangalia mpira.
Shabiki wa timu gani?
Timu zangu zote za pressure.
Ipi hiyo?
Mimi ni shabiki wa Arsenal.
Hapo sibishi sana.
Pressure. Ubishi sana.
Turudi nyumbani.
Nyumbani wanisamee watu wa Yanga, mimi ni Simba.
Kama ni timu ya pressure kwa Simba sawa. Hiyo pressure tu yani. Ungeniambia timu ya ushindi ungeniambia Yanga kweli, ila kama umetanguliza mwenyewe timu ya pressure.
Kwa sasa hivi hatujafanya vizuri kwenye mashindano haya na nini, ndio maana nimeongea hivyo. Ingawa bado sisi ndio timu ambayo sasa hivi Tanzania iko vizuri. Sema hapo tumeteleza tu kidogo tu.
Sawa. Una watoto wangapi mheshimiwa?
Na chekechea kabisa.
Chekechea?
Watoto watano.
Watoto watano. Okay. Labda watoto wako kuna yote ambaye anaonyesha nia ya kurithi ambacho unachokifanya au tayari kasharithi yoyote?
Hapana, kwa sasa bado. Wao ni waumini tu wa kawaida, wanaimba kwaya kanisani na
Mama naye labda ni mtu wa huku wa kanisa pia.
mzee wa kanisa, mzee wa kanisa.
Alikutana kanisani, au sio?
Mtoto wa mchungaji.
Au sio? Safi sana.
Ndio.
Mimi nimependa Kyela, Tukuyu ndio kila kitu kule.
Ndio. Ndio kila kitu kule.
Labda tegemee siku moja pia wakasema nataka nije Dar es Salaam, labda niende Dar es Salaam.
Hapana. Mimi ili jiji linanishinda kwa sababu ya joto.
Joto na kuona unavyosweat hapo.
Si unaona ninavyoteseka. Ndio maana mtu mmoja alisema, mbona kila ukihubiri unatumia kitambaa? Umekiwekea nini? Ila tunaona unatumia vitambaa mbalimbali. Nikamwambia, mimi ni mtu wa Mbeya, kuna baridi.
Okay.
Nikija Dar nimeingia kwenye ovena.
Unaona unachemka.
Kwa hiyo nachemka, ndio maana nafuta futa jasho sana.
Mchungaji kasema kwamba watafanyaje wasipopewa sapoti. Hata mimi nasema pia nitatangazaje kama wewe usiponiangalia? Basi shukrani zangu kubwa zirudi kwako ambaye tulianza pamoja na tamu hapa tunamaliza pamoja. Hii ni Mchezakwao. Leo imefika tamati. Ilikuwa ni show nzuri na bora sana juu ya kile ambacho tulichoweza kuzungumza. Mimi pamoja na Pastor Mgogo tuna vitu vingi sana tumekupa, tuna madini mengi sana tumeweza weka katika ubongo wako na akili yako vile vile. Nikwambie tu asante. Amini kwamba sisi tunaelekea mwisho. Nyuma ya kamera alisimama Freddy CK, lakini Manuel Sweta katika uhalili wa picha, Maxwell na timu nzima mmetisha sana. Next week tena tutakutana hapa hapa kwa Mchezakwao. Nani ungependa kumuona? Kodi zetu zote ziwapo unazoziona. Sisi leo acha tuseme tumemaliza.